Mwala, Mheshimiwa diwani wa kata ya Itumba. Michezo hii ya kubahatisha. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo yetu ya kata mbalimbali limeathiri sana wananchi wetu. Unakuta mwananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ameuza kahawa, lakini unakuta kahawa ile anauza na hela zote hizo, michezo ya kubahatisha inakula hela zote. Mtu anarudi nyumbani, mke wake anakuta hana hela yoyote, hatimaye inapelekea ndoa kuharibika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wengi wameweza kupoteza ufahamu wa akili, yaani wanasema wamechanganyikiwa, kwa sababu mtu unakuta alikuwa na uwezo wa kununua mbolea kuunga kwenye shamba la kahawa na kwenye mahindi, lakini hiyo mchezo wa kubahatisha pesa zote zimeliwa. Kwa hiyo unakuta mtu hawezi kuwa na chakula tena. Kwa hiyo unakuta mtu amebaki hana kitu chochote. Ni kazi yetu sisi waheshimiwa madiwani kuangalia ustawi wa wananchi wetu, kwamba tunahakikisha kwamba wanaishi vizuri, wanalima na wanakuwa na kipato cha kutosha.
Ambayo kweli sisi kama baraza tumeona kwa mazingira yaliyopo ya michezo ya kubahatisha ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni kikwazo katika ukuaji wa maendeleo ya wilaya ya Ileje kwa wananchi wetu. Wengi wanafikiri wanaweza wakaongeza maisha kwa kucheza michezo, wakati kuna shughuli ambazo ziko wazi kwamba ukishadhamiria eza kuingia kwenye kilimo, eza kuingia kwenye ufugaji, unaweza ukapata kipato. Na neno tu kubahatisha linaleta utata. Maana kama unabahatisha huna uhakika na kile unachokwenda kukifanya. Na kwa mazingira hayo vijana wengi wamekosa muda wa kwenda kazini kufanya kazi, wanakimbilia kucheza hayo maguruguru, mengine wanaita mabonaza. Wachina wametuletea vitu ambavyo vinaturudisha nyuma, mpaka watu ndoa zinaparaganyika kwa sababu tu amechukua fedha amezichezea kule, pengine lengo lao. Kuna mwingine waliuza ng'ombe kwa matarajio ya kwenda kununua bati. Sasa kule wanakouza bati ndiko kuliko na michezo. Akasema inawezekana nikacheza nikabahatisha nikaongeza na hela nyingine. Matokeo yake alishindwa hata kurudi nyumbani kwao. Kapeleka taarifa na ndugu na jamaa, jamani, mkanipelekee taarifa kwamba mimi fedha ambayo nilikuwa nakwenda kununulia bahati mbaya bati nimekwenda kuchezea mchezo. Akaogopa kwenda kuonekana ana kwa ana. Ilipopita siku mbili tatu, basi kabidi mke wake aseme asihofu aje, bado ni mume wangu, sasa nafanyeje? Sasa mazingira haya sisi hayajawa rafiki kwenye halmashauri ya wilaya ya Ileje, pamoja na kwamba tunafahamu hao watu wana vibali, wana leseni, lakini sisi kwa halmashauri ya wilaya ya Ileje tunasema hili jambo halikubaliki na hatuko tayari kuendelea nalo. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Mwala kwamba tumeshindwa tu. Mambo mengine tunashindwa, lakini kuna michezo ya kwenye simu, tusua mapene sijui nini, huko hatuingii, huko wala hatufiki. Huko kama mtacheza mtacheze. Watu wanaingia mpaka kwenye internet. Kuna masuala ya kubadili, yani kubadili fedha, yani fedha zinapanda siku na kushuka kama dola. Lakini tunajua kama unataka kufanya hilo, basi mtu anunue, aende anunue fedha benki kama ni dola, atakapoona zimepanda aende abadilishe. Hayo ni maeneo sahihi. Lakini sasa mtu anafikia hatua ananunua fedha, anaweka kwenye mtandao kama vile ambavyo unaweza ukaweka fedha kwenye M-Pesa, si ndio? Alafu baadaye ukaja kuitumia. Sasa kwa mazingira hayo kuna watu wanaliwa. Unakuta mchezo inachezwa Tanzania, wakala wake yuko Uingereza. Sasa siku fedha zikiwa nyingi anakusimia data, lakini pia mawasiliano unakatiwa, lakini unakuwa umepigwa. Watu wamepigwa tu, ndio maana watu wanaweza kufikiri kwa nini huyu mtu hana furaha, hana raha? Kumbe vitu hivi ndivyo vinavyotufikisha hapa. Sasa kwa mazingira haya sisi baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Ileje tunapiga marufuku leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi huu wa kwanza. Na kwa sababu watu hao wanakuwa mara nyingine hawakujipanga, tunawapa ndani ya mwezi mmoja. Itakapofika tarehe 29 mwezi wa pili, hatutaki kuona michezo ya aina hiyo. Na yeyote ambaye ataendelea akikamatwa atachukuliwa hatua. Na kwenye kata zote 18 watendaji wa kata wapate hizi barua, na madiwani wote wapate nakala ya barua ya katazo la michezo hiyo, ili itakapofika siku wote tufuatilie kwa wale watakao kuwa wamekiuka jambo hili.
Kama kuna wilaya ambazo zitaendelea kuwapokea, basi waanze kujiandaa kwa siku hizi tulizowaachia, siku 30 hizi, kwenda kutafuta maeneo, masoko mengine nje ya wilaya ya Ileje.
Yotam Faiton Ndile, diwani wa kata ya Mlale. Kwa maazimio ya pamoja, waheshimiwa madiwani, tumejaribu kulitafiti sana hilo jambo. Tumeangalia sehemu ya mapato, tumekuta mapato ni yako vizuri kwenye sehemu hiyo ya Maguruguru, lakini tukakuta athari kubwa sana kwa wananchi wetu, kwa sababu tumeshuhudia ndoa za watu zikivunjika, mpaka inapelekea watu wengine kuhama miji yao, kutelekeza ndoa na familia. Hasa tukaona si vema, pamoja na kwamba mapato tubuni vyanzo vingine vya mapato, lakini mapato ya namna hiyo tuachane nayo ili tuweze kuwanusuru hawa wananchi wetu. Nikitaka kuangalia bonanza inakuwa kama ni mchezo fulani ambao unawapumbaza sana watu, kwa sababu hata watu walioelimika tu, wasomi wakubwa, wanaacha wakati mwingine kwenda kazini, wanaenda kucheza mabonanza. Sasa sisi tukaona sio vema sana. Sisi tukiwa watetezi wa wananchi wetu, tumeona tulisimamia hili kwa nguvu. Tukaungana na kamati ya mipango na fedha walipoleta mapendekezo yao kwamba wameliona hili kwa mapana na marefu, tupige marufuku hii michezo ndani ya wilaya yetu. Kwani sehemu yoyote ile ukitaka kuzingatia ambayo kuna bonanza, baada ya wale vijana kucheza, na kwa sababu wanacheza mpaka usiku, wakishaliwa zile fedha wao wanaamua na kuchukua maamuzi, wanaweza kabeba libonanza yenyewe wakaliiba, wakaenda kulibamiza huko na kulivunja, mwisho wengine wanakimbia miji. Lakini wakati mwingine wakishindwa namna ya kulibeba lile, wanapelekea kuiba vitu vya watu wengine ambavyo sasa ni mapato ndani ya halmashauri pamoja na mahitaji maalum kwenye vijiji vyetu na ndani ya kata zetu. Kwa mimi ninaungana nao hilo kwa 100%. Hatuyataki, hatuyataki. Kwanza mimi nimeona siku hata walizopewa ni nyingi, kwa sababu hayana faida yoyote kwa jamii yetu.
Mimi nafikiri Mungu ametupa kazi nyingi, waendelee kubuni miradi mingine, kwa sababu miradi ipo mingi ambayo inaweza ikatuwezesha, haiwezi kuleta athari pengine hata kwa vijana. Yaani wanapoendelea kufanya mambo hayo ya michezo, ndipo mambo mengi huwa yanajitokeza. Kwanza inaweza katokea ujambazi kwa ajili ya kuiba, maana anakuwa ameishiwa. Anapoishiwa inabidi atafute mbinu nyingine ya kutafuta fedha mbadala ambayo ni ya haraka haraka. Lakini kama ataendelea kufanya shughuli ambazo ni za kipato ambacho ni halali, nadhani anaweza kaendelea kuishi na akafanya maendeleo ya wilaya pamoja na taifa kwa ujumla.